Mtazamaji, na asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Miresha Owiti. Tuanze na taarifa kuu ya siku ambapo mahakama ya rufaa imeharamisha sheria ya fedha ya mwaka 2023 kwa kuitaja kuwa kinyume cha katiba. Uamuzi huo umeiweka serikali ya Rais William Ruto kwenye njia panda, kwani ilikuwa imeweka matumaini yake ya kukusanya ushuru kupitia sheria hiyo baada ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 kufutiliwa mbali. Majaji Kathurima M'Inoti, Agnes Murgor na John Mativo wamesema bunge la taifa lilikuwa ama lilikiuka sheria, hususan vipengee 220 sehemu ya kwanza a na 221 vya katiba pamoja na vipengee 37, 39A na 40 vya sheria ya fedha ya mwaka 2024 ambavyo vinatoa mwongozo kuhusu mchakato wa kuandaa bajeti. Majaji hao wamesema sheria hiyo ilipitishwa kabla ya makadirio ya mapato kuwekwa kwenye mswada wa matumizi ya fedha. Mojawapo ya mabadiliko yaliyotekelezwa kupitia sheria hiyo ni kuongezwa kwa ushuru wa mafuta kwa asilimia 16 pamoja na ushuru wa kudumisha barabara na ushuru wa vifaa vya elektroniki.